Nazungumza na washabiki mbalimbali hapa ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia Samakiba Foundation Nifuate msimu wa tano, ikiwa timu Samatta katika misimu minne iliyopita walishinda mara mbili, lakini timu Kiba walishinda mara moja na wakatoa sare mara moja. Sasa kwa huu msimu wa tano, game ambao anakwenda kuchezwa leo, nani atashinda? Tumeshuhudia katika timu zote mbili. Kwa timu Kiba kule tumeona kuna mastaa kibao, lakini pia kwa timu Samatta tumeona kuna mastaa kibao, wachezaji ambao tunawashuhudia katika ligi kuu ya NBC, wachezaji wa kimataifa, lakini pia wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri pia. Nani atakwenda kuibuka kidedea katika mchezo wa hisani hii, ambapo kiasi ambacho kitapatikana siku ya leo hapa wanakwenda kupeleka kwa watoto ambao wana uhitaji maalum. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Naona hapa kuna timu Kiba, kuna timu Samatta. Hey, hebu bwana we, mbona kama hivyo, njoo. Wewe timu Kiba hujaamini au? Haiwezekani, huwezi kuniacha kama hivyo bwana. Hebu njoo tuzungumze. Mbona unataka kunitesa rafiki yangu timu Kiba? Ah, mambo gani hayo? Mambo.
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Fedasto.
Fedasto, sasa mbona kama unaogopa kamera? Mpenja TV tuko tunataka tuongee na nyinyi au unaogopa timu Samatta?
Ah, we hapana.
Kwa nini?
Sisi tuko vizuri.
Mko vizuri wapi sasa? Mimi nataka nijue ni sehemu gani ambayo unaiaminia mpaka unasema wewe timu Kiba lazima tuwakalishe timu Samatta.
Ah, kwa kila kitu.
Tukianzia?
Ukianzia kwenye mazoezi nini, yani kila kitu, mbona sisi tuko vizuri. Kiba mbona anajitahidi, mbona yani kila kitu ndio kiko sawa.
Haya bwana, nimeona pia timu Samatta kakimbilia wapi sasa? Mwanao. Oi, njoo bwana. Mwana tufanyia hivyo. Kakimbia bwana. Sasa hapo unaanza kuanza kutengeneza picha namna gani mambo atakavyokuwa. Tumeweza kuzungumza pia na mshikaji, yeye ana support timu Kiba, lakini alikuwa na rafiki yake timu Samatta. Yeye kaona akimbie. Sisi bado tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na washabiki wa soka lakini pia wadau wa michezo wameanza kujitokeza kama vile ambavyo unaweza ukashuhudia, kila mmoja akitaka kuingia ndani sasa kwenda kushuhudia burudani isiyo ya kifani. Kaka, habari ya wewe? Njoo bwana tuongee. Mbona kama hivyo? Tuko vizuri. Subiri bro, tutaongea. Mambo.
Bwana kwaje?
Uko poa?
Poa, shwari.
Shwari, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mnike bwana.
Mapema sana timu Kiba, timu Samatta.
Mimi timu Kiba, mimi timu Kiba na namsapoti Ali muda mrefu na nini. Kwa hiyo kindakindaki. Nimekuja leo kumsapoti sababu mara nyingi waga nakosaga hii. Mwaka jana ilifanyikia kule Samora Stadium kule Iringa.
Iringa.
Ilikuwa fursa kwa watu wa kule. Kwa hiyo safari hii imerudi kwetu huku. Kwa hiyo ni muhimu kuja kumsupport kidogo.
Lakini tukiangalia kwa misimu minne iliyopita, timu Samatta na timu Kiba, timu Samatta walishinda mara mbili, timu Kiba mara moja na mkatoa sare.
Kweli na tukatoa sare ile
Sasa kuna watu wanakariri eti wanasema kwamba timu Samatta wataendeleza ubabe.
Hapana, safari tuko vizuri. Hata wachezaji mmeona waliotambulisha. Mmeona? Tuko vizuri. Yani
Unawaaminia akina nani pale zaidi? Wakumbushe wengine, pengine watu hawajapita mitandaoni hawajui wakina timu Kiba hapo nani.
wapo kuna wengine surprise nafikiri. Wengine surprise, lakini wapo kuna Faisal Feitoto fundi wa mpira kutoka Zanzibar kule. Wapo akina Abdu pale wachezaji wazuri. Ali mwenyewe yupo na watu wengine siwezi kutaja wote. Nitatoa siri.
Kwa nakufa kwa goli ngapi hivi timu Samatta?
Mimi siwezi kutabiri sana, hata tukiwapiga 2-3 inatosha.
Timu mbili tatu, alafu nane sana nda kufunga mwenyewe Kiba.
Anaweza akapiga Kiba au hata Faisal. Faisal vizuri mzee wa nanilia kidogo. Anaweza akapiga hata yeye tu fresh tukapata goli ushindi. Mradi tutoke na ushindi, timu Samatta tuwakalishe. Au vipi?
Fresh tu.
Kwa hata tukiwapiga 2 wataenda kusimulia kule kwamba bwana leo tumekiona cha moto.
Haya bwana.
Haya hapo.
Mambo vipi?
Salama Mpenja, habari zaidi?
Tuko vizuri.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fanueli Frenki.
Fanuel, unatokea wapi?
Mimi nimetokea Singida bwana.
Bwana kwetu uko Singida ndio ulikotokea.
Singida Shelui kabisa.
Bwana haiwezekani, utokeaje Shelui huko eh?
Mlima Sekenge kabisa, Mlima Sekenge kabisa bwana.
Mbona kwetu sasa huko?
Vipi hali lakini?
Tuko vizuri. Kwa mara kwa ngapi kuja kushuhudia Samakiba?
Hii mara ya pili. Hii mara ya pili kwa hiyo mimi mara ya kwanza nilikuwa hapa hapa Taifa.
Mara kwanza wapi?
Na hii mara ya pili kwa hiyo nimekuja kumshuhudia mimi Alikiba.
Mbona timu Kiba?
Mimi timu Kiba bwana. Tuna watu sisi, tuna watu.
Kwa nini timu Kiba msende kwa Samatta?
Tuna watu sisi bwana, tuna watu.
Nini ambacho unakiaminia kwenye timu yako ya timu Kiba?
Alikiba yuko vizuri. Hata wachezaji wenyewe aliochukua wako vizuri sana. Wako vizuri. Kwa hiyo tutapiga Samatta 3-2.
Bwana, mbona nyingi, Samatta mwenyewe yupo pale, Kapteni Diego.
Samatta hana kitu yule. Samatta sasa hivi hamna kitu, ilikuwa jina tu.
Wapo kina Mbundo kule, wakina Dennis Nkane, Shaban Chilunda.
Limebakia jina tu. Limebakia jina tu Samatta.
Ye bwana.
Kwa hiyo tutapiga bao 3.
Samatta unaambiwa leo utapigwa hata bao 3 hivi. Sijui mambo atakavyokuwa au vipi eh? Kila la heri.
Haya, asante sana.
Haya, poa. Washabiki hao lakini pia wadau wa soka ambao wamekuja kushuhudia Samakiba nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaendelea kuzungumza nao, kila mmoja anavutia kwake. Wapo wa timu Kiba wanakwambia lazima tumkalishe timu Samatta, lakini wapo wa timu Samatta wanakwambia lazima tumkalishe timu Kiba. Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Mambo, uko vizuri?
Poa, vipi? Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rafael.
Rafai, mbona umepoa sana? Timu gani hapa wewe? Samatta Kiba?
Ah, miti Mkiba.
Timu Kiba.
Eh, miti Mkiba.
Kuimba unaweza?
Ah, kuimba siwezi.
Nini kimekuvutia ku?
Kuimba ni kazi ya Alikiba.
Nini kimekuvutia mpaka ukasema kwamba niende kwa timu Kiba sio timu Samatta?
Kwa sababu tunamuelewa Alikiba namkubali. Eh.
Nyimbo gani ya Kiba unaikubali zaidi?
Naikubali zaidi uto. Uto.
Hata kidogo tu, hivyo hivyo tu, yani imba watu wajue kweli kweli huyu timu Kiba bwana.
Ah, kuimba siwezi kwa kweli, kuimba siwezi, itakuwa vichekesho.
Utakuwa vichekesho. Hamna bwana, utakuwa mbona fresh tu.
Ah, kuimba siwezi.
Haya bwana, mimi nataka uniambie kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha Kiba vile. Uliangalia mazoezi lakini?
Mazoezi niliangalia.
MpenjaTV uliona tuliweka pale.
Niliangalia.
Ulivyoona wale wachezaji pale, unahisi huko matokeo yatakuwaje leo?
Leo Samatta hatoki. Kikosi kipo vizuri, Samatta hatoki leo. Leo hatoki, msimu huu Samatta hatoki. Sio kama
Baada ya kumuona nani ukasema kwamba hapa kwa wachezaji hawa Samatta hatoki?
kwanza kumuona Msuva, kajua Samatta hatoki. Msuva mwenyewe anajishosheleza. Alikiba mwenyewe tu ni fundi wa mpira. Kwa hiyo nimeangalia na kikosi cha Samatta, ana wachezaji wa kawaida tu.
Kina Kevin John, kina Mbundo, Nkane.
Wa kawaida tu. Wa kawaida. Wa kawaida.
Ah bwana, Samatta mwenyewe pia kawaida.
Lakini Samatta yes wa kawaida, ila kwa kikosi tulichonacho sasa hivi hatoki.
Kama goli ngapi?
Mbili tu zinamfaa. 2-0.
Hizo mbili anazipiga nani?
Hizo mbili mchezaji yeyote tu anaweza akafunga. Alikiba mwenyewe leo anatupia goli. Alikiba mwenyewe anafunga goli.
Mambo?
Salama, niko vizuri, Jidikani.
Uko vizuri? Unaitwa nani? Naona mapema sana umekuja Samakiba Foundation Nifuate, ikiwa ni tamasha la 5. Bwana, mara yako ya ngapi kushuhudia tamasha hili?
Itakuwa ni mara yangu ya kwanza kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kufika Dar,
Wewe unaishi wapi?
Bukoba.
Unaishi Bukoba. Nini ambacho kimekuvutia msimu huu wa 5 ukasema hapana, lazima nifike Benjamin Mkapa nikashuhudie?
Kilichonivutia ni kwamba kwenye game zote ambazo ziliwahi kuchezwa sikuwahi kushiriki game hata moja. Afu okay, nanili, of course mimi ni nanili shabiki yake sana na Harmonize. Kwa nimekuja kumcheki Konde. Yeah,
Unafuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii Harmonize?
sana tu.
Sasa Harmonize mbona jana alisema kwamba hatokuwepo kutokana na mambo ya kikazi na amesafiri amekwenda kule Kongo. Kwa hiyo alikuja tu hapa tukashuhudia amefanya mazoezi na timu Samatta, lakini baadaye akasema kwamba anatakia kila la heri, ni kitu kikubwa. Sasa wewe umekuja umemfuata Konde Boy, Konde Boy leo hayupo, itakuwaje?
Simu yangu ilizima, lakini nakumbuka ile before aliwahi kutangaza kwamba atakuwepo. Kwa hiyo nilijua tu moja kwa moja atakuwepo, ndo kilichonileta, ila sijapata ile taarifa kwamba atakuwepo kwenye kuanzia jana, maana simu yangu ilizima, nilikuwa kwenye usafiri. Yeah.
Lakini Konde Boy alikuwa timu Samatta. Sasa timu Samatta huku si watawakilisha vipi? Utashabikia timu Samatta au utakuwa kwa Kiba?
Alafu ukiangalia Kiba na Harmonize ni kama kitu kimoja. Kwa hiyo huku Pakidema naweza nikawa tu hata kwa upande wa Kiba, sio mbaya. Yeah.
Kwa utakuwa kwa upande wa Kiba. Kwa wachezaji ambao watacheza pale mastaa kwa Kiba umeshawaona?
Sijawaona.
Kuna kina Faisal huko, kuna kina Shwaboy,
Faisali atacheza?
Mudathir Yahya.
Naam.
Wako wengi, Agrey Morris.
Kweli ndo maana nimewahi, no nataka niende nichukue seti afu
Wengi sana. Kibwana Shomari. Kwani wewe tukiachia tofauti na hii Nifuate, wewe kwa Simba na Yanga shabiki wa timu gani?
mimi Yanga.
Kwa hiyo ulivyosikia Faisal kidogo umeshtuka. Mbona umeshtuka kusikia Faisal?
Of course nimeshtuka kwa sababu ni mtu ambaye anafanya maajabu. Kwa hiyo nadhani mle uwanjani yanaweza yakawemo maajabu pia, yeah.
Kwa kusikia tu Faisal yuko timu Kiba, unahisi timu Kiba leo atashinda? Eh?
Hii ni hatari.
Kwa Samatta nako wapo kina Ambundo huko. Wakina Dennis Nkane.
Akina Dancing Kande, lakini ukiangalia kwa upande wa
Shaban Chilunda, Kevin John, Samatta mwenyewe, yupo Fobi.
hey, leo ni vita.
Vita eh? Kwa hiyo unakosa la kuongea mpaka sasa hivi kwa hicho kikosi ambacho watu tu ambao nimeanza kukutajia. Alafu kuna wachezaji pia wa kimataifa wengi, sio mchezo hiyo.
Mimi naamini kwamba mpaka leo na nili penye leo ndo tutaona kwamba ni wapi penye nguvu, ni wapi panapoa. Nadhani leo ndo kitu tuleta mapema ili tuangalie itakuwaje humu ndani. Ila na imani kila kitu, kila matokeo tutayaona leo. Yeah.
Una kipi labda cha kuzungumza wewe kama shabiki? Samatta tunafahamu mchezaji mkubwa anatuwakilisha sana kimataifa, lakini hata timu ya taifa ya Tanzania tunaona anafanya makubwa. Lakini kwa hali kadhalika pia kwa Ally Kiba, msanii mkubwa, tunaona anafanya vizuri kimataifa hata akiwa hapa ndani. Wewe unahisi hapa kuna kitu gani cha kujifunza kwa hawa wawili?
Mimi kwangu binafsi na cha kujifunza, labda cha kujifunza kwa upande wao, kwa upande wangu mimi. Kwa upande wao
Wao kwa mastaa wengine pia au wanaochipukia?
cha kujifunza kwa kweli, kwa upande wangu mimi labda nikifikirie. Sijakifikiria kwa sasa. Yeah.
Haya bwana, kila la heri, au sio?
Asante sana.
Hajakifikiria cha kujifunza sasa hivi, lakini baadaye huenda kaja akajifunza. Bwana, mimi nataka nizungumze na wewe. Wewe ulikuwa unampiga picha mwenzako, unamulika nini safi aonekane, zamu yako. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Bination TZ Bukoba.
Unatokea wapi? Mbona kama majina yenu kama kuna usanii fulani hivi ndani yake?
Kama kawaida, of course, sisi wasanii underground.
Nyinyi ni wasanii?
Yeah.
Bwana we, subiri njoo. Kumbe nyinyi wasanii afa hamsemi, mbona mnakuwa mna siri kiasi hicho? Ndio maana majina nikiangalia kama kuna VAKA fulani hivi. Kumbe bwana msanii wewe.
Nani?
Unaimba, unachana, unaigiza, unafanya nini?
Mimi ni fashion.
Ah, mtu wa fashion.
Yeah.
Unavalisha watu au wewe mwenyewe tu ni modo?
Mimi ni modo, afu pia naweza nikavalisha watu. Yeah.
Kuna star gani ambayo unamvalisha au ndo kwanza unaanza?
Kwa upande wa mastaa sijawahi kubahatika kumvalisha star yoyote, ila hizi underground vijana wangu na nini na waga nawavalisha sana.
Nataka tutoe max kwanza, Asha. Tumurikie hapo mpaka chini tuone anavalisha, afu mwenyewe pia ni modo. Afu nyewe ndo mtatoa max kwamba bwana anaweza au mambo mengine tuachane nayo. Hivyo. Huo sasa ni unyama mwingi, chips nyingi, sijui itakuwaje. Bwana na wewe
Ah, mimi ni msanii underground, of course.
unaimba.
Naimba.
Sasa sisi hapa kabla hata tujafika mbali, tunapata akapela hapa afu watu watoe max kupitia Mpenja TV. Tuende kazi bwana mjomba.
Ulikuwa kama chemichemi ya maji ulioibuka ghafla jangwani, mbele ya mtu mwenye kiu mwilini. Ah, bila kusita haja zangu nikasema, bila kujali ngapi amenikuta nyuma, mtoto mzuri mashallah nakupenda. Ah, ukasema hello King Bilo, unanipenda mimi mwingine kwako no, nitulize yangu lo, pete nkuvishe leo, ishara ya upendo wangu mpaka kifo.
Wacha.
Ukasema hello King Bilo, unanipenda mimi mwingine kwako no, nitulize yangu lo, pete nkuvishe leo, ishara ya upendo wangu mpaka kifo. Oh. Yeah.
Uko vizuri bwana. Na watazamaji wa Mpenja TV watatoa max. Bwana yaliyomo yamo au wafanyeje mwenetu? Bwana unajua bwana, mimi naanza kukubariki, unajua bwana.
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Bwana, kutoka Bukoba mpaka hapa, nini kimekuvutia ukasema kwamba lazima ufike Benjamin Mkapa?
Ya, kilichonivutia of course mimi mtu wa Bukoba lakini nakaa huku, napiga mishemishe zangu huku kwa kitambo huku. Sema kilichonivutia hapa zaidi ilikuwa ni kuja kuangalia mastaa, especially Harmonize, Alikiba, of course na nani Samatta, ndo walichonivutia nije kuwaona na kuangalia kipi watakachokifanya uwanjani.
Huu ni msimu wa 5 unafanya hili tamasha.
Yeah.
Ni mara yako ya ngapi kushuhudia?
Ah, of course niwe mkweli ni mara yangu ya kwanza. Ni mara yangu ya kwanza.
Kwa nini msimu huu mnakuja wengi na sio huko nyuma? Kwa msimu huu kuna nini hasa?
Ah, unajua kila kitu kinatokea kulingana na situation. Kwa hiyo msimu wa nyuma yawezekana mimi mwenyewe sikuwa vizuri au sikuweza kupata fursa ya kufika kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Lakini leo nimepata fursa, pochi nene kidogo, ikabidi nizuke hapa nije kuangalia kitu kama hicho.
Pochi nene leo. Haya bwana, kila la heri.
Ah, nashukuru pia.
Fresh nani?
Mimi naitwa Safari Junior.
Safari Junior, umependeza bwana. Simba Sports Club, uzi moja mkali sana matata.
Asante.
Kuchukua kwanza hii hapa hii. Tuendelee na story.
Mabingwa wa Afrika.
Mabingwa Afrika.
Eh.
Lakini mtani ikachukua ubingwa hapa ligi kuu ya NBC.
Si kama tu kuokota, kwa kusema kuokota dodo kwenye mwarobaini.
Bwana we.
Mwaka huu wameliokota.
Toka ligi imeanza wanapiga poa tu.
Wameliokota ile mwaka huu.
Haya bwana wewe, Samakiba Foundation, wewe upo timu gani? Timu Kiba, timu Samatta?
Timu Kiba.
Kwa nini timu Kiba?
Mimi ni shabiki wa Kiba, pia ni mchezaji wa Timu Kiba. Timu Kiba fans ile ni mchezaji wa Timu Kiba fans.
Lakini leo uchezi.
Hello, sichezi.
Wachezaji.
Lazima kuna idadi lazima tuwepo.
Sasa kwa nini wewe msimu huu hujacheza? Misimu gani ulicheza huko nyuma? Misimu mingapi mcheza?
Msimu ule uliopita ule kule, achana ambao ulienda Iringa ule uliopita kwa nyuma yake.
Ambao mlishinda nyinyi?
Tulishinda sisi.
Wewe ulicheza?
Sikucheza, ile nilikuwa katika benchi. Kucheza sikucheza.
Safari Junior. Naweza kutengeneza picha bwana. Hebu niambie namna mambo yatakavyokuwa. Wachezaji umewaona, kikosi timu Samatta lakini pia timu Kiba. Ukiangalia mtachomoa ikiwa msimu uliopita mlitoka sare.
Ujue mpira ni dakika 90, umeelewa? Alafu huwezi kusema kwamba ila tuna imani tutashinda, lakini mpira unasemaga dakika 90. You never know, na Mungu pia ni mpangaji. Huwezi kujua wamejipanga vipi, na sisi tumejipanga of course. Kila mwaka tunajipanga, lakini inatokea matokeo. Si kama Simba alijipanga baadaye Yanga akachukua kombe.
Tofauti na soka tu ambacho tunaenda kushuhudia pale katika pitch, kitu gani kingine ambacho kinakuvutia kwa msimu huu?
Maandalizi. Maandalizi kidogo yamekuwa ya tofauti, hata uandaaji na kitu ambacho alichokisema ni cha tofauti, kwamba tunarudisha katika jamii katika staili fulani. Wale watoto ambao wana mahitaji maalum, lakini katika mazingira wapo, yani kwamba wakitoka kule walipokuwa kwenye kifungo atakuwa anajisi kwamba Samakiba walifanya kitu kwa ajili yetu.
Mahitaji maalum hizo.
Kwa hata mwenyewe akitoka anajua nikitoka MC nataka nifanye kitu niwe kama Alikiba, niwe kama Samatta. Kwa hiyo ni kitu kikubwa alichokifanya na wana deserve kufanya kwa sababu kimekuwa cha tofauti. Kwa sababu kila siku tumezoea tu elimu elimu, lakini mwisho wa siku hivyo wamefikia hata walofungwa watoto.
Haya, kwa nyinyi wachezaji sasa ambao mnachipukia, mnapaswa kujifunza kitu gani kutoka kwao?
Samatta ni icon ya Tanzania na njia anazopita lazima ujifunze kitu kupitia yeye. Anapitia katika njia ambazo kwanza katokea katika familia hizi za kwetu sisi za kimaskini. Kwa kuna vitu ambavyo anavifanya lazima ujifunze, kama hiki anachokifanya sasa hivi ni kitu kikubwa sana kujifunza. Umeelewa? Hata huko alipofika yeye na mimi ujifunze kwamba kule amefika vipi na mimi natakiwa nifike kule alipokuwa yeye. Kama
Kwa Alikiba?
Kiba au tuseme upande sasa wale wanaoimba. Lakini ukiangalia katika maisha ya kawaida ya kwenye jamii, anakuwa kitu anakufundisha kwamba sio, kuna ile tunasemaga sio cha kwako peke yako. Ulikipata wakakusupport basi nawe warudishie.
Umeweza kuwasikia hawa washabiki na wadau wa soka ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia awamu ya tano ya Samakiba Foundation Nifuate, ikiwa misimu minne iliyopita kama vile ambavyo nilikujuza awali, timu Samatta ndio walikuwa wanaongoza kwa kushinda, wameshinda mara mbili, lakini pia timu Kiba wameshinda mara moja na wametoa sare mara moja kwa msimu uliopita. Msimu huu wa tano ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mambo yatakuwa vipi? Tutakwenda kushuhudia hapo mtanange wa kata na shoka, lakini pia tutakwenda kushuhudia mastaa kibao wakiwa wanakuja kukiwasha hapo katika Samakiba Foundation Nifuate msimu wa tano mwaka 2022. Na sisi Mpenja TV sasa tupo hapa kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguru Nchama, bila kuwasahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tupo Benjamin Mkapa kwa ajili ya Samakiba Foundation mwaka 2022 msimu wa tano.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.